Huyu anaitwa Ivana Maria Trump. Alizaliwa Februari 20 mwaka 1949 huko nchini Czechoslovakia. Ivana alizaliwa kwenye familia yenye uchumi wa kati na alianza kujishughulisha kwenye michezo ya kuteleza kwenye theluji tangu alipotimiza miaka 6 peke yake, ambapo alijiunga na akademi moja huko Czechoslovakia na kuendelea mpaka alipoingia chuo kikuu. Na akiwa chuo kikuu, Ivana alikuwa ndio mtahiniwa pekee aliyechaguliwa kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya Olimpiki ya mwaka 1962. Na tangu hapo umaarufu wake uliongezeka zaidi na kuangukia kwenye ndoa yake ya kwanza na mwanaume wa Austria aliyeitwa Alfred Winkelmeyer. Na ilipofika mwaka 1970, Ivana akaamua kujitosa moja kwa moja kwenye wanamitindo na kumfanya asafiri kwenye nchi mbalimbali, ambapo kutokana na fursa hiyo ya kazi yake akaamua kuhamia kabisa mjini New York nchini Marekani, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1976. Na hapo ilikuwa ni baada ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika na kuanzisha mahusiano ya ukaribu na kimapenzi na Donald Trump. Na alipofika Marekani bado mahusiano yao yaliendelea, ambapo Ivana alikuwa akifanya kazi kama msimamizi wa miradi na kampuni za Donald Trump, ambapo alikuwa akisimamia hoteli, majengo pamoja na kasino ambazo zilikuwa zikimilikiwa na Donald Trump. Na ilipofika mwaka 1977, Trump aliamua kumwoa Ivana na hapo wakabarikiwa kupata watoto watatu ambao ni Donald Jr., Eric pamoja na Ivanka, ambao ndio vipenzi vya rais huyo wa nchi ya Marekani. Na Ivana alifanya kazi kama msaidizi wa Trump hasa katika masuala ya siasa, ambapo licha ya kusimamia makasino pamoja na majengo mbalimbali ya Donald Trump, aliendelea kusimamia vema na kumshauri vema kuhusiana na siasa mpaka pale ambapo Donald Trump aliibuka na kuwa rais wa nchi ya Marekani. Na ilipofika mwaka 1989, Ivana aligundua kuwa Trump anamsaliti, ambapo alibaini kuwa Trump ana mchepuko wa nje anaitwa Marla Maples, ambaye ni mwanamitindo wa Marekani, na kuamua kuwasilisha ombi lake la talaka kwenye mahakama mwaka 1990, na wawili hao kuachana rasmi mwaka 1992. Na katika talaka hiyo Ivana aliweza kushinda dola za Kimarekani milioni 20 na kufanya biashara ya Donald Trump kuyumba kiuchumi. Na hiyo yote ni kutokana tu na deni ambalo Trump alitakiwa kulilipa baada ya kutoa talaka hiyo kwa mwanadada Ivana. Na baada ya kuachana na Trump, bidada Ivana aliendelea kuenjoy mabilioni ya hela aliyoyapata katika talaka yake. Na Ivana alionekana akilabata katika maeneo mbalimbali na kisha kuangukia kwenye ndoa nyingine na mfanyabiashara wa Kiitaliano aliyeitwa Riccardo Mazzucchelli, ambaye ndoa yao ilidumu kwa miaka miwili tu na kisha kila mmoja akafuata 50 zake. Na baada ya ndoa hiyo kuvunjika baada ya miaka miwili, urafiki wake na Donald Trump ulirudi tena. Waliendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kibiashara mpaka Ivana alipoolewa tena na Rossano Rubicondi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008, ambapo Rubicondi alikuwa ni kama akibenteni hivi kwa Ivana, kwani alikuwa na miaka 36 huku Ivana akiwa na jumla ya miaka 59, na ndoa yao ilidumu kwa miaka 6 tu, na kisha baada ya hapo wakaachana. Na tangu hapo wala haikuwahi kusikika Ivana kuwa kwenye mahusiano ama kuolewa na mtu yoyote yule mpaka mwaka 2022 ambapo Ivana alipoteza maisha akiwa nyumbani kwa Trump, kifo ambacho kilileta utata, kwani wala hakuna mpelelezi aliyewahi kuruhusiwa kufanya uchunguzi juu ya kifo hicho, jambo ambalo liliibua maswali mengi zaidi kuhusiana na kifo hicho. Na tena maswali yalikuwa mengi zaidi baada ya mazishi yake kufanyika kisirisiri, ambapo Ivana alizikwa nyumbani kwa Trump katika uwanja wake wa golfu ambao unapatikana huko New Jersey nchini Marekani. Na maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kifo cha Ivana. Wengine wanasema nini sababu ya kifo chake na kwa nini Trump alikataa kufanya uchunguzi wa kifo hicho, na zipi sababu za Ivana kuzikwa kisiri na kwa nini azikwe katika nyumba ama kiwanja cha golfu na kaburi lake wala halina chochote kile zaidi ya majani na kibango kidogo ambacho kina jina lake tu. Unaweza kutazama simulizi hii kwenye YouTube ya 7 Media. Mimi ninaitwa King DI. Asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media.
Na moja kwa moja tuanzie siku ya tarehe 14 Julai mwaka 2022, siku ambayo ilianza vizuri kabisa lakini ikaishia vibaya, kwani yalipofika majira ya mchana, Ivana akiwa kwenye nyumba ya rafiki yake Donald Trump ambaye pia ni ex wake, alianguka akiwa kwenye ngazi na kupoteza fahamu muda huo huo, na alipochukuliwa kupelekwa hospitali baada ya masaa kadhaa, taarifa zilitangazwa kuwa Ivana amefariki dunia. Na suala la kifo ni suala la kawaida tu, kwani watu wamekuwa wakisikia watu kufariki mara kwa mara. Lakini utata wa kifo hiki cha Ivana ndio ambao ulileta balaa mpaka watu wakaanza kushutumu watu kuhusika na kifo hicho cha mwanamama Ivana. Kwani baada ya kifo hicho Trump aliharakisha zaidi mazishi ya Ivana na kuzika mwili huo bila uchunguzi wa madaktari wala vyombo vya usalama. Na wakati msiba huo ukiendelea kuombolezwa, jambo lingine liliibuka ghafla baada ya taarifa kuenea mitandaoni kuwa taratibu za mazishi ya mwanamke huyo yanafanyika katika jumba la Donald Trump, ambapo taarifa hizo zilieleza kuwa Ivana anazikwa katika jumba hilo, tena atazikwa kisirisiri, na ilifanyika hivyo baada ya siku 6 tu ya kifo chake. Na suala hilo liliibua maswali mengi sana ulimwenguni, wengine wakidai kuwa Trump amegeuza majengo hayo kuwa makaburi ili asilipe kodi na tozo za serikali, na wengine wakisema kuwa kuna siri kubwa ambayo imejificha kwenye kifo cha Ivana, kwani amezikwa kwa siri na kaburi lake wala halina chochote kile zaidi ya majani na kibango kidogo ambacho kina jina lake tu. Na mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ya uchunguzi dhidi ya kifo hicho ambacho kimempata Ivana, na ni jambo ambalo limeendelea kubakiza maswali mengi kwenye akili za watu wengi, kwani Ivana alikufa akiwa na miaka 73 na kifo chake wala hakuna uchunguzi wowote uliochukuliwa, na hakuna taarifa ambazo zinasema kuwa labda Ivana aliacha usia pale tu atakapokufa azikwe kwenye nyumba ama eneo la Donald Trump. Jambo hili bado limeendelea kuacha maswali mengi na hakuna yeyote ambaye ana majibu ya ukweli ama sahihi kuhusiana na tukio hilo. Endelea kuichagua 7 Media. Mimi ni Talking DI, nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment ili uweze kupata video zetu ambazo tutakuwekea kupitia peji yetu ya 7 Media. Ya mwaka 1962,